Ili upate matajiri. Unajua matajiri sio bahati mbaya. Sijui kama unaelewa. Utajiri ni mfumo. Oho, barikiwa unaelewa. Utajiri ni nini? Na umaskini ni mfumo. Yaani saizi kuna watu wakiona mtu ametajirika yuko juu tu, utashangaa wanasema Freemason. Ndio maana tulikoishia. Lakini kuna mifumo ya baraka za Mungu kwa mtu. Hebu niambie, nimelelewa na mzazi wangu, amenifundisha namna ya kufanikiwa. Hivi nikifanikiwa na kuwa Freemason? Mama yetu aliyekuja hapa amekaa, amstaji, kuna sadaka hii ukitoa, kuna hivi ukifanya, ukijitoa kwa Bwana hivi na hivi na hivi, kuna vitu hivi vinakuja. Haya vimetokea. Vikitokea tutamtukuza Mungu wa mama yetu Aneti, au tutasema jamani, hey, Freemason, Freemason, sikia, tusio wajinga. Tusiwe nini? Sio kila anayeinuka ni Freemason. Sio kila anayeinuka nani? Ni Freemason. Ili kanisa leo ni zuri, limependeza. Nafikiri hata wakija vipofu watasema ni la free nini sijui. Kisa ziko taa. Sasa kuna kanisa la Freemason kiko hapo. Nje ni basi, huko ndani ukiingia. Yaani ni malezi kwamba Mungu hawezi sikia. Ukisikia mtu anasema kila kitu ni Freemason, maana yake ni kwamba alifundishwa Mungu alishashindwa, Mungu hawezi. Kwa hiyo anayeweza kuinua ni shetani. Pingana na hizo lugha. Hata kama shetani kamuinua mtu, sema shetani huwezi inua mtu. Kataa. Wewe unajua Mungu ndo anainua. Sema Mungu kambariki huyo hata kama ni muovu. Hata kama ni muovu kabariki. Kwa maana kwa baraka zote zinatoka kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukijengeka katika hilo, hatutawaza mawazo mengine ya kuanza kwenda kutafuta hela kwa njia sio sawa sawa. Malezi kwenye lelewa. Hiyo nimesema Torati 30 mstari ule wa 6. Torati.
Kumbukumbu 30 mstari wa 6.
Hebu nianze mstari wa 5 na wa 6. Anasema atakuleta Bwana Mungu wako uingie katika nchi walioimiliki baba zako. Hawa ni watoto wanaambiwa, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe na watu wengi kuliko baba yako. Bwana Mungu wako autahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili ukapate kumpenda Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako wote, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anazungumza issue ya kuingia mahali. Maana yake nini? Mungu anaweza kumuinua mtoto mmoja hapa akamfanya mchungaji na akampa washirika wengi kuliko baba yake. Unaweza ukapata utajiri mkubwa kuliko baba yako, lakini unahitaji ufate kanuni za kimungu. Umefundishwa nini? Mwanangu, usiyasahau mausia yangu. Mwanangu, usiyasahau mausia ya baba yako, wala sheria ya mama yako. Wangapi wana sheria ya mama yao? Aneti, wana sheria ya mama? Una usia ya baba yako? Yashike, ndio atakufanikisha. Hayo ndio atakayokufanikisha. Hautaenda nje na neno na mausia ya Mungu ukafanikiwa. Zaburi ya 119 akasema, Bwana mausia yako ni matamu. Bwana mausia yako ni matamu kama asali. Mausia ya Bwana yanashangaza.
Anaangalia kile ambacho anakifanya. Tunapozungumzia malezi, tunazungumzia nini? Tunapozungumzia malezi, tunazungumzia mafundisho. Mafundisho yanayoleta ni maisha ya kila siku, yanayofanya mtu awe ile nani ya kila siku inaitwa nani, hata kwa Kiingereza tena, ule mfumo wako wa kila siku, wewe unavyoishi, unavyotembea, unavyoamka, unavyolala, yani zile akili zako, ule muonekano wako, yani ndio mafundisho hayo. Mafundisho ninayozungumza ndio hayo ambayo unayotaka uweze kujua.